Atakushindia Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Anaweza yote, Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu. Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Anaweza yote, Yesu, mwambie.
Zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo sisi, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tujuavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo sisi, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo sisi, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda zaidi, zaidi ya vile tuonavyo sisi, Baba anazidi kutenda zaidi ya vile tuonavyo, Baba anazidi kutenda. Kila mmoja aende mbele za Bwana. Asante Mungu, asante.
Ningependa niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuweza kusimama mbele yake katika madhabahu hili na mbele yenu. Nashukuru sana kwa ulinzi, ametulinda wiki mzima, amekuwa mwema na mwaminifu kwetu, na kwa hivyo hatuna budi kumuinua na kumshukuru kwa sababu ya matendo yake mazuri anayotenda katika maisha yetu. Kwa muda mfupi sana ambao nimebaki nayo, nataka tuende katika kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza na mstari wake 12 hadi 14. Philippians chapter 1 verses 12 to 14. And nataka niweze kuzungumza kuhusu maisha ya Mkristo. Christian experiences. Maisha ya Mkristo imejaa mambo mazuri na pia imejaa mambo magumu. And ile neno ambalo tungependa kujifunza hapa ni kwamba wakati Mkristo anapopitia mambo magumu, kuna mambo mazuri ambayo yaweza kutoka katika magumu. Kuna mambo yale mazuri ambayo yaweza kutoka katikati ya magumu na mabaya tunayopitia. That's the question that we are asking tunaposoma. Neno hili linasema hivi. Paulo anasema, lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kudhubutu kunena neno la Mungu pasipo na hofu. Kwa utangulizi wangu nataka nitaje ya kwamba waraka wa Paulo kwa Wafilipi inaitwa waraka wa furaha. It's a joy letter.
Na ni waraka ambao Paulo anabubujikwa na furaha nyingi kwa sababu ya kile kilicho ndani mwake, ambacho kinatukumbusha ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo na Kristo akiwa ndani ya mtu, hakuna jambo linalomnyima ambayo yanaondoa furaha aliyo nayo ndani ya Yesu Kristo. Kanisa hili la Wafilipi ni kanisa lile ambalo lapatikana katika mkoa wa Makedonia, na ni kanisa ambalo lilikuwa chemichemi na chanzo cha kutiwa moyo kwa Paulo. It was a church that became a great encouragement to Paul. Katika ile hali ya Paulo kujitoa kwa Kristo katika kumtumikia yeye, tunapata ya kwamba Paulo aliweza kupitia mambo mengi sana magumu, na ukitaka kujua hayo, Paulo anayaorodhesha hayo mambo katika waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 11. Unaweza soma mwenyewe ukipata nafasi kuanzia mstari wa 23. Paulo anaorodhesha yale mambo makubwa magumu aliyopitia. Anasema mara nyingi nimeenda njaa, mara nyingi nimekaa uchi, mara nyingi nimepigwa, mara nyingi nimepatwa na jahazi ama chombo kuzama majini. Anasema nimepitia mambo mengi, I've been beaten several times because of the cause of Christ. Na katika hiyo hali, jambo ambalo ni la kushangaza, which is quite opposite from what we would do ourselves, ni kwamba wakati ambao sisi tunapitia changamoto ama mambo magumu, it is always natural that we would be sad, we would be gloomy, we look discouraged. But unaposoma waraka huu, Paulo anaonyesha kwamba licha ya yale yaliyompata hakutingizika na hakushushwa moyo hata kidogo, kwa sababu ya jambo lile lililokuwa ndani ya moyo wake. In fact, what is quite unique with this letter of Paul to the Philippians is that being a joyful letter as it is, Paul wrote it while in prison. So while in prison and you are rejoicing, while in prison and you are very happy, you are encouraged, you are strengthened, you are in your troubles. Paulo alipata furaha kwa sababu ya mambo fulani aliyojifunza. Na jambo la kwanza ambalo Paulo alijifunza ni kwamba alijifunza kujitosheleza na jinsi alivyo. Paul learned to be content. Kuna mambo ambayo tunapitia katika maisha, lakini Paulo katika hali yake alijifunza kutosheka na vile alivyo. Unaposoma katika mlango wa 4, the same Philippians, Paulo anasema mlango wa 4 katika mstari 11 anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Nimejifunza. Paulo anasema nimejifunza katika hali yoyote niliyokuwa nayo. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Anasema amejifunza, na kwa sababu ya hiyo, vile alivyojifunza hivyo, Paulo aliweza kupata furaha hata wakati wa dhiki, hata wakati wa shida alijifunza kufurahi. And Paulo alipata furaha ya kweli. He found real joy as he focused of all of his attention. Unajua wakati ambao unapitia mambo haya, lakini mawazo yako na lengo lako limepotoshwa na mambo fulani, utapata kuhuzunika, utapata kukufa moyo. But I want to say that there are two things that Paul was focused on. Paul was focused on two things. Number one, Paul was focused on knowing Christ. Bwana asifiwe. Ikiwa nia yako na lengo lako katika hali yote ni kutaka tu kumjua Yesu Kristo. Anasema katika mlango wa 3 kuanzia mstari wa 8 na 10 hadi 10, anasema kwamba mimi siweki nguvu zangu na siweki akili yangu katika mambo mengine. Yale nayotafuta tu, jambo la kwanza ninataka nimjue Kristo na nifananishwe na yeye. That was the energy of Paul. That was all his focus. And that is where he placed all his Focus and all his energies. He wanted to know Christ. And ukisoma mahali pale anasema, I want to know Christ and the power of his resurrection. Because Paulo anaposema nataka nimjue Kristo na nguvu na uwezo wa kufufuka kwake, alijua siri ya kufufuka kwa Yesu ndiyo ushindi. Na kwa sababu ya ushindi ulio katika kufufuka kwa Yesu, nikitaka kujifananisha na yeye katika hali yote, katika magumu na mazuri, basi ninajua kwamba hakuna jambo lolote katika maisha haya yatakayoniweka chini, because knowing Christ is far better. In fact, anasema I have counted everything but a loss for the sake of knowing Christ. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo huyu Paulo aliweka akili yake na mawazo yake ni kwamba alitaka amtii Kristo. So it was knowing Christ and obeying Christ. Chapter 3 verse 12 to 13. Anasema kwamba si kwamba nimepita, nimeweza kushinda, lakini jambo moja ninalofanya nikiyasahau yaliyopita, mimi ninapiga mbio ili niweze kukishika kile ambacho kwa ajili yake Kristo amenishika. Bwana asifiwe. So for Paul, he wanted to know Christ and he wanted to obey Christ. Na kwa sababu ya hiyo lengo lake, Paulo anazungumza mambo ya furaha, anazungumza mambo ya kutia moyo. Nataka niseme kwamba wewe huenda hauko katika korokoroni. You may not be in a prison, but there are so many plentiful situations of discouragements. There are so many things, kuna mambo mengi ambayo yaweza kutuvunja moyo. Times of indecision. Kuna wakati ambao kama Mkristo unawekwa katikati, katika hali ya kutojua uamue gani. Times of indecision. Kuna wakati ambao kama Mkristo unawekwa chini katika ile hali ya kifedha, financial burdens, ambayo unaona kabisa imekulemea, imekuweka chini. Na parents are even thinking, beginning to think now. Wazazi wameanza kuwaza sana, Januari ndio hii inakuja, si ndio? Januari inakuja. Alafu kuweka msumari moto, umeambiwa sasa university fees has been tripled from 16,000 normal tuition to 48,000. So already ukiangalia wa Kenya, and let me tell you, I think for quite some time I've preached encouraging messages. Why? Because I look at a Kenyan at the face and we see very discouraged people. Very discouraged. And it's like we are living in a world where people do not even understand the economic times through which we go. And so saa hii umeona karo imekukodolea macho. Unaangalia huko na watoto wanne kwa college. Financial burdens, that is a prison you could be. And you could be thinking, can I rejoice in such a time? Naweza pata amani? Naweza pata furaha? Eh? Na katika hii hali kuna kitu kizuri kinachoweza kutoka katika hali yangu. There are people who are going through family conflicts. As smart as you are in this church, you could be going through very, very stiff family conflict. And that is a prison. Mahali huko. There are people who have lost their jobs. There are people whose businesses have gone down. That is a prison mahali umejipata. Paul went through very tough times. Aliweza kupitia mambo magumu sana katika maisha yake. Lakini sio maisha tu, hata katika huduma. Lakini katika hali yote tunapata ya kwamba Paulo alitaka kwamba katika mabaya na magumu kutokee mazuri. And I want to say that Paul is one of those people who faced life with a lot of positive attitude. Positive attitude. There's no time Paul is saying it is impossible. There is no time Paul is saying it is difficult. If anything, he says, I can do all things through Christ who strengthens me. Positive attitude. Ya kwamba wewe Mkristo, hata katika hali hiyo unayopitia, unaweza kulenga maisha na kusema katika hali zote, hata kama ni mgumu kiasi gani, nitatoboa.
And you see, God is so gracious. God is so loving. See, hata saa hii wazazi niwaulize. Tumekuwa na watoto nyumbani tangu mwezi wa 3 mpaka mwezi huu. Bado tuko na watoto. Wangapi wameweka fees? Kwa sababu watoto hawajaenda shule. Kwa hivyo ile fees ambayo inakuanga. Sasa hiyo fees iko nimeweka. Wangapi wameweka? Hakuna hata fees sijaweka. Na sijui, na let me tell you, kama kungekuwa na shule, watoto wangeenda shule na ningelipa karo, lakini hiyo pesa hakuna. But let me tell you, the moment watoto wanaingia shule, kwa neema ya Mungu, hiyo pesa inapatikana. Bwana asifiwe. Inapatikana kwa sababu God takes care of our needs at the right time. And he knows when we need it. He knows when we need it. Kuna wale ambao kama mzee Kanda, wale wazee wetu ambao sasa wako mbele kule, ambao hawana karo sana. Walikuwa wanalipa karo, wanalipa karo, wanalipa karo. Sasa hivi waulize ya kwamba ile pesa sasa ulikuwa unalipa fees, uliweka ngapi kwa account? Unaweza kukuta kwamba hakuna, kwa sababu God was providing at the time, at the right time. And that's how God works. Paul alitafuta katika magumu na katika mabaya apate mazuri. And three things nikimaliza. Paulo katika magumu aliyopata katika Wafilipi pale, kuna mambo matatu ambayo magumu yake yalileta. Jambo la kwanza ni kwamba the tough times of Paul served in advancing the gospel of Christ. Mstari wa 12 anaambia Wakristo hawa wa Filipi ya kwamba ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote na yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Paulo alikuwa anaeneza Injili nje. Alikuwa anaeneza Injili katika vijiji. Alikuwa anaeneza Injili katika njia, katika ufuo wa baharini. Popote alipopata watu alikuwa anafanya nini? Anaeneza Injili. Na sasa ameshikwa, amekamatwa, amepelekwa korokoroni. Wale wakifikiria tukishika Paulo na tumweke korokoroni, Paulo hatahubiri tena. Pale pia Paulo akasema kuna watu. Bwana asifiwe. There are people. And the Bible says that when he was there, the Bible says he was able to share Christ. He was able to declare Christ. And because of the power in the gospel, Paul shared Christ with the soldiers. And soldiers came to know Christ. When they were stopping him from preaching Christ, he continued to propagate Christ. And let me tell you, that is how the gospel continued to permeate. That's how the gospel continued to go through the world. Because Paul did not take chances. In every situation, he wanted to share Christ. I want to ask you, are you ready to share Christ at your lowest moments? Wakati uko chini, are you ready to share Christ? And share Christ at home. Share Christ at your neighborhood. Share Christ at your workplace. Share Christ in school. Share Christ everywhere. Because every place has an opportunity for sharing Christ. Bwana asifiwe. Jambo la pili, challenges and difficulties make our identity with Christ more clear. Amen. Challenges and difficulties make our identity with Christ more clear. Kumbe ni vigumu sana kujua wewe ukiwa Mkristo mpaka ujipate katika dhiki na changamoto za maisha. Yeah. Because Paul's imprisonment opened for him an opportunity to demonstrate to all who saw him and heard him that he loved Christ. Bwana asifiwe. Yaani Paulo akiwa pale anasema katika mstari wa 13 ya kwamba hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari, angalia, na wengine wote wamekuja kujua, wamekuja kutambua ya kwamba mimi na Kristo ni moja. Bwana asifiwe. We identify with Christ. We call him, we declare him, we share him, we have him as our Lord, We have him as our Savior. And whatever situation and circumstance that we find ourselves in, it will always make our faith, make our identity to Christ very clear. It is troubles and challenges of life that make people know that this is a true child of God. Bwana asifiwe. Hebu ona Ayubu. Ayubu wakati ambao alipatwa na shida na dhiki nyingi. Unaposoma Ayubu 1:22, Biblia inasema kwamba Ayubu alipitia mambo mengi, na Ayubu alipopitia hayo, Ayubu akasema jina la Bwana na libarikiwe. How could people know? Actually, we could not be reading about Job if Job would not have stood. Hatungekuwa tunasoma kuhusu Ayubu kama Ayubu hangesimama. Ikafika mlango wa pili 8 hadi 10, mahali mke wake anamwambia, wewe bado unaning'inia huyu Mungu, wewe laani huyu Mungu wako na ukufe. Akageuka na kumwambia mke wake, unaongea kama mmoja wale wanawake wapumbavu, tukubali tu mazuri. Na Biblia inasema kwamba katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. So our faith is made more clear. Our love for Christ is made more clear in times of adversity. There is no time people will learn of your love for Christ until they see that love during adversity. Finally, jambo la tatu na mwisho ni kwamba times of difficulties and challenges encourage other brothers and sisters everywhere. Kumbe wakati wa shida na dhiki na magumu ni wakati wa mimi, ni wakati wako wewe kutia moyo mwingine. Kwa sababu mwingine anapokuona wewe umesimama wakati wa dhiki na magumu, wanapata nguvu. Mstari wa 14 ikasema, na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kudhibitika. Wakapata kudhibitika. Watu wengine, Paulo anasema ya kwamba wale wa Kristo ambao walikuwa wana hofu, ambao walikuwa wamevunjwa moyo, ambao walikuwa wameona kabisa kwamba Wakristo wanateswa, wamekuja kudhibitika, wamepata nguvu, wamepata ujasiri, wamepata ushuhuda ya kwamba kumbe Wakristo wanaweza kusimama. Kama yule ameweza kusimama, basi na mimi naweza kusimama. Now let me tell you, there are times when you go through some challenges and somebody looks at you and then he goes back and say, kama fulani ametoboa hiyo challenge, kumbe hata mimi nisiongee, nisiseme neno, kwa maana yake ni kubwa kuliko yangu. Na anaenda akisema, hata kama ni nini nitaendelea mbele, hata kama ni nini nitasonga mbele. So what have we learned in our times of difficulties, in our times of adversities? Three things. Share Christ. Share Christ. Share Christ. Number two, continue to make your faith more clear. And number three, encourage other people. Mungu awabariki sana. Let's pray. Baba wetu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeweza kuleta miongoni mwetu, ya kwamba maisha yetu yamejaa mambo mengi magumu, lakini katika hayo mambo magumu kuna mazuri ambayo tuwaweza kudhihirisha. Tusaidie Bwana kunena Kristo mahali popote na katika hali yote. Bwana, tusaidie kushikilia imani yetu, tuweze Bwana kuendelea kudhibitika katika imani hii pasipo na sita sita, tukijua ya kwamba kuna ndugu zetu ambao walifanya hivyo wakasimama, na utusaidie katika kusimama kwetu tukaweze kutia wengine moyo. Bwana, ubarikiwe na uinuliwe kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.